Mke wangu kipenzi, karibu. Tayari nimeshakuandalia kifungua kinywa. Si nilishakwambia sitaki uniandalie kifungua kinywa. Kwa nini mke wangu kipenzi? Hivi we Luka, una shida gani wewe? Eh? Yaani wewe ulivyo una aibu. Umetoka hapa, umeenda kuyasambaza maneno kwa nje. Yaani wewe mambo ya humu ndani unaenda kumwambia kweli Jeni. Mambo yetu yanamhusu nini Jeni? Eh? Sitaki kabisa hiyo tabia, naomba ukome. Tena unikome. Lakini mpenzi, mimi nilimwambia tu Jeni ili aongee na wewe. Aongee na mimi nini? Aongee na mimi nini nakuuliza? Wewe umeshindwa kutatua matatizo humu ndani, unaenda kumfuata Jeni. Jeni ni nani kwako? Kwanza mnakutanaga wapi mpaka mnaniongelea? Sitaki kabisa. Oh, basi mke wangu nisamee, yameisha. Nipishe huko muone, unanuka kama beberu. Ehe, unasemaje wewe? Mbona unaniongelesha kwa hasira hivyo Hasani? Oya, acha miyeyusho. Unasemaje? Ehe, mbona unamchunia mpenzi wako Maria? Afwe manzi wewe, sikia. Unajua sipendagi miyeyusho kama hiyo. Miyeyusho gani jamani Hasani? Yaani kweli wewe leo hii unamchunia Maria. Maria ni mama kijacho wako. Maria hapo alikuwa na ujauzito wako. Kwani hajakwambia au? Unasemaje wewe? Nilimuuliza akaniambia kwamba mimba ni ya mume wake. Ina maana ile mimba ni ya kwangu? Mimba ni yako. Kwani ulikuwa hujui au? Mwanaume gani unajua kutia tu mimba tu, afu hata hujui kama umempa mimba hujampa mimba. Muone huko. Una uhakika na unayoongea Jeni? 100%. Maria mwenyewe ndo kaniambia. Upo. Pambania haki yako. Ile ni damu yako, shauri yako. We cheza hapo furahi, ila naomba hela. Hizi taarifa sio za bure. Si unanijua mimi Jeni? Nipe hata 20,000 hapo. Oh, mimi sina hela bwana. Nilijua tu. Ndio maana nakulelea mtoto watu wengine. Muone huko mwanaume suruali. Chefu. Unajua sana leo umenishtua. Unataka kuniambia nini? Nimekushtua kwa lipi Maria? Kama kunileta hapa sio kaida yako ujue. Utakuwa na kitu tu wewe. Unataka kuniambia nini? Ina maana Maria, ulipanga kabisa kunidhulumu damu yangu na kumpa huyo mumeo.